Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa siasa katika kanda hii. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni humu nchini. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kwanza kabisa ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, bado kufika kwa studio, lakini niko njiani. Lakini na hiyo haimaanishi siwezi kuelezea na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea humu nchini, haswa katika kitengo ama sekta ya siasa. Sasa siasa imechukua mkondo mwingine. Kwa nini ninasema hivyo? Kuna kanda naweka hewani ili tuisikize vile imepitishwa kwamba Rais William Ruto, sijui kama itawezekana kwamba anastahili sasa kutiwa mbaroni. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani amesema, amesema akiwa wapi, na ni nani atamtia mbaroni Rais William Ruto. Kisha baadaye tutaangalia kisheria, kikatiba, ikiwa je, Ruto anastahili kutiwa mbaroni akiwa Ikulu. Hayo yote tunaenda kuyajibu katika kanda hii. Kabla nizame kwa undani, kuna kanda nataka kukuwekea, lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers na wale ambao wanaendelea kutazama hii kanda. Huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Na niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like ama a thumbs up na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutii ombi langu, barikiwa na Mwenyezi Mungu. Karibu nikufahamishe zaidi. Wengi walisema ya kwamba wakati Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wa chama cha Jubilee alipoungana na kukutana na Rais William Ruto kwamba yote yameisha. Lakini chama cha Jubilee, katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, wakati walikuwa wanazungumzia vyombo vya habari leo siku ya Jumatano, amesema ya kwamba imefika wakati sasa Rais William Ruto aendewe Ikulu na kutiwa mbaroni. Tumsikize katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja.
It's been confirmed here by Muturi that the abductions were really under his command, because he's the one who made the call and the young man was released. So if your son or daughter is released and you cannot get hold of William Ruto, what does that mean to us? We are on our own. When we have the likes of Sudi, Kamket, Kimani Ichung'wah, and Farah Maalim, allowing the utterances that we have heard from their mouths in the presence of William Ruto and to the amusement of him, William Ruto, kwa sababu yeye ndio alikuwa anapiga makofi kuliko wananchi wanapotukana watu. It means that the center is not holding, and we as Kenyans must heed the call that has been made by our leader, and we must prepare to do what the South Africans are, the people of South Korea have done. It is time for us to go and arrest William Samoei Ruto from State House, because we are on our own. Hakuna kitu kingine tunangojea, na hakuna Mkenya anangojea kuambiwa Ruto ni mbaya. Wanajua ni mbaya kukuliko wewe mwenyewe. Hakuna jambo unaweza sema kwamba anaweza saidia sisi nalo. It is upon us to organize ourselves and get Ruto home. Us as leaders na sisi wote wa Kenya.
Umesikia vile Jeremiah Kioni amesema kwamba enough is enough. Penye imefika, Rais William Ruto anadai kwamba anastahili kutiwa mbaroni. Kwa nini? Anasema katika uongozi wa Rais William Ruto kuna yale mabaya ambayo yanaendelea. Anadai kwamba wakati mtoto wa waziri katika serikali hiyo ya Rais William Ruto ya Kenya Kwanza alitekwa nyara Ikumbukwe kuwa mtoto ambaye anazungumziwa ni wa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi. Wakati kijana yake alitekwa nyara, ni kumaanisha ya kwamba kuna kile ambacho kinaendelea. Na wakati rais alipiga simu kwa Noordin Haji ndiposa akaachiliwa yule mtoto, inamaanisha utekaji nyara ambao unaendelea kulingana na Jeremiah Kioni unaendelea, anadai hivyo, chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Tena kulingana na Jeremiah Kioni anasema ya kwamba mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, Farah Maalim mbunge na William Kamket wa Tiaty, hao wabunge ambao wako katika kambi ya Rais William Ruto wameonekana wakitumia matamshi ya kukosa heshima kwa wananchi wa Kenya. Kumaanisha yale ambayo wanazungumza in public kulingana na Jeremiah Kioni yanazungumzwa chini ya authority ya Rais William Ruto. Now, I want to put this into perspective. Hayo ndio tunaenda kuangalia kiuchanganuzi katika kanda hii. Swali tunajiuliza, 1. Je, is it possible to arrest head of state? Itawezekana rais kutiwa mbaroni? Kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, ndio hakuna yeyote ambaye ako juu ya sheria, lakini ni ngumu sana kumtia mbaroni rais yule ambaye yuko mamlakani. Sio rais. Kwa nini? Rais ako na machineries. Inspector Generali wa polisi anaripoti kwa rais. NIS ripoti zote akina Noordin Haji wanaripoti kwa rais, kwa sababu kulingana na sheria rais ni mkuu ambaye anatoa amri, yani amri jeshi mkuu ni rais. Hakuna vile atatiwa mbaroni. Kwa sababu gani? Ni nani atatoa an okay ili kumtia mbaroni? Haiwezekani rais kutiwa mbaroni kwa sababu anakingwa kisheria, anakingwa kikatiba. Lakini kutiwa mbaroni kwa rais, maybe kama amekosa, ni baada ya yeye kutoka mamlakani kulingana na sheria. Kumaanisha sio rahisi matamshi ya Jeremiah Kioni kufuatwa ama kutimizwa vile anasema ya kwamba rais atiwe mbaroni. Kulingana na sheria haiwezekani, kwa sababu nani atamtia mbaroni? Hilo ndio swali, kwa sababu machineries kama ni kitengo cha polisi, KDF, NIS, wote wanaripoti kwa rais mwenyewe. What do you think? Je, wewe unaunga mkono matamshi ya Jeremiah Kioni kwamba Rais William Ruto atiwe mbaroni? Lakini penye imefika, utatuandikia kwa comment section. Lakini penye imefika, Rais William Ruto, kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kuna matamshi ambayo yamekuwa yakisemwa. Niliona Farah Maalim ambaye ni mbunge akikosea heshima kina mama humu nchini wakati walikuwa katika kaunti ile ya Uasin Gishu. Kuna matamshi ambayo aliyoyatumia ya ukosefu wa heshima kwa kina mama humu nchini. Kamket, mbunge wa Tiaty, naye anadaiwa kusema ya kwamba wao ndio wanaelewa vile rais atakalishwa mamlakani zaidi ya miaka 20, wakiamua ama Wakenya wakicheza, rais atakaa mamlakani pasipo kupenda kwa Wakenya vile watapanga. Na Sudi amesema liwe liwalo, liwalo na liwe. Anadaiwa kusema kwamba next term Rais William Ruto hata asipopata kiwango cha kura Ama asilimia ya kura ambayo inahitajika kisheria ama kikatiba ili kutangazwa kama mshindi, watamuongezea zingine. Ichung'wah naye ameonekana akitumia matamshi ambayo si halali. Sasa Rais William Ruto anastahili kuitisha kikao maalum na viongozi wake serikalini ili kuzuia wale ambao wameonekana kutumia matamshi ambayo ni mazito, kwa sababu penye tunaelekea sasa hivi kila ambacho tunahitaji ni umoja, ili tuwe na upendo, tusongeshe taifa letu mbele tukiwa na amani. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane in the next video. Bye bye for now. If you have not subscribed to our YouTube channel, please, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always continue receiving all notifications automatically by YouTube channel. The moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our own Supreme Being, of the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.